Moja nikaambia ndugu yangu huyu Didmus ya kwamba wewe uko unatembea na watu wengine ambayo hawezi kuza viongozi wenye wako sharp wakitoka chini. Yeye akasema ya kwamba hapana, sisi wacha tutembee na baba wa Roma. Juzi niliuliza yeye, tulikutana. Nikauliza Didmus, wewe. Nikasema mwenye wewe ulikuwa unapigia tepe ukisema kwamba yeye ni malaika, ameleta ndugu yake kutoka Nairobi, anaona wewe hufai. Na hata mimi niliuliza, mimi natoka Kabuchai, watu wa Sikhendu wamenilea kwa miaka karibu 20 nikikuwa kiongozi yao. Wakati nataka ubunge, siwezi nikarudi Kabuchai nipishane na mbunge huko. Lazima watu wa Sikhendu wamenilea, nikitaka kuwa mbunge na kuwa mbunge wa Kiminini constituency. I don't expect ya kwamba watu wa Nairobi wamemlea more than 15 years. Kazi ambayo imefanya sisi hatuijui, watu wa Nairobi ndio wanajua. Alafu baada ya mwisho anakuja hapa Bungoma mumpatie kura. Hiyo ni madharau makubwa sana. Hiyo ni madharau makubwa sana. Kama hamtaki mtoto ya mchomba, muko na wengine kama akina Barasa, Sakaria Barasa, muko na wengine. Si mpatie nafasi hawa. Chukua viongozi ambaye nyinyi wenyewe mmelea. Hiyo familia mmekuwa na experience. Wamekuwa viongozi ya Bungoma County. Tuliwapatia nafasi na mmeona vile wametufanya. Mimi nataka kuambia watu wetu, sisi wote tunazaliwa Bungoma. Kuna kutuambia kwamba sisi hatuwezi kuambia watu ya Bungoma. Tuko na marafiki Bungoma, tuko na ndugu zetu Bungoma, tuko na wachomba Bungoma, tuko na kila mtu Bungoma. Watu ambao wenye wako Trans Nzoia wote wanatoka Bungoma. So we have families in Bungoma. Na ni lazima tuambie ukweli. Wakati imefika, shika mtoto wenu mkono na mtembee na yeye. Mwenye mmemlea mnamjua.
Nataka niwashukuru na niombe kwamba tutembee na Didmus. Personally, I'm supporting Didmus bila uoga wowote. Na nasikilia uchungu wa bunge wetu wa Bungoma County. Walitukosea kwa sababu wakati tulimaliza kura, mtu ambaye aliamka akasema nataka kuwa governor na akatembea na most of these members of parliament alikuwa Mheshimiwa Didmus kama mwenzao, akawapea heshima, akatembea na wao vizuri sana. Lakini siku moja baada ya kutembea na Didmus, wamekula mfuko ya Didmus, Didmus akawa mjanja kidogo, wanaenda kutuletea mwenzao kutoka Nairobi ya kwamba amekuwa mbunge wa Westland akuje Bungoma kutuongoza. Sisi hatujui maendeleo yake Westland imekaa namna gani. Tembea na Didmus awe governor Bungoma County 2027. Nafikiri hapo watu wengi tutapona tukipewa kijana nafasi kutuongoza katika nchi yetu ya Bungoma.